Kumsaidia Magufuli, kwa alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi imekuwepo tangu mwaka 2019. Hii miaka tangu 2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya Rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu yenye umuhimu kwa umma. Unapoua watu, hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu sehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu, alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa. Kwa nikamwambia Bob Amsterdam fuatilia, na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini. Sema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, kesi bado inaendelea. Ndio kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyu bwana Michael Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu zaidi, amesema kwamba katika uchunguzi wake aliandaa ripoti ya maandishi aliyowapa waajiri wake. Kwa hiyo kuna ripoti ya maandishi mahali fulani katika mafaili ya Tigo hapa mjini. Labda waichome moto, na wakiichoma moto watatueleza sawa sawa. Unanielewa? Wakiichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana moto.
Kwa tutapata huo ushahidi ambao Tigo inayo, na vile vile tutailazimisha Tigo wa serikali ya Tanzania aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24 kwa siku. Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp. Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano. Lakini itabidi tupewe, tuambiwe majina. Na itakayotuambia majina ni Tigo. Ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao. Ukiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Aziz alisema wanapigiwa simu hivi wana? Hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma. Adam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha. Kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo yatakuwa mengi sana. Kila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti. Huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka. Huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara? Tunataka majina ya wahusika. Wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaoitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata. Na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya Ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa unataka afe ili aache kukusumbua, kwa tafsiri ya neno ugaidi, siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi. Siwezi kutembea sawasawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi. Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia hayo. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana. Sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka 5. Miaka 5. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huku. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie Watanzania, nyie mmekuwa traumatized. Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized. Tunahitaji tuambiwe ukweli wote. Ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya. Atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina. Tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao. Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei.
Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo, na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali, nitafurahi kujibu maswali yenu. Asanteni kwa maswali yenu. Maswali ni mazuri tu. Swali la Elias Msuya, kuwa na mpango wa kushtaki, kuwa unasubiri ushahidi wa aina hii, na sasa ndio umepata mpango wa kufanya nini? Jibu rahisi kabisa na jibu halali kabisa ni ndio. Huwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Huwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi za kupelekwa mahakamani. Sasa kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Pata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya Bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi, unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia surveillance na mliandikiwa taarifa, watasema uongo, watasema sio kweli wakati wamesema mahakamani. Kwa unatengeneza kesi kwa namna ambayo italeta majibu yao ya aina fulani. Kwa hiyo kuna namna ya kupata ushahidi zaidi. Tulicho nacho Ni ushahidi unaotosheleza kufungua kesi na kuomba, hata kama isingekuwa ni marisasi yote haya, the fact kwamba Tigo ilikuwa inagawa taarifa za siri za mteja kwa serikali. Sisi raia tuna haki. Katiba ya nchi hii inasema wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza chunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa leseni ya kufanya biashara ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yako yanabaki yanalindwa, faragha yetu inalindwa, wakifanya mambo ya aina hii ya Tigo, ukienda mahakamani, ukiwapeleka mahakamani, ukiwa na ushahidi kwamba wamefanya, wana hali mbaya. Wana hali mbaya. Kwa hiyo tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Na kisheria nyie mtakuwa mnajua kuna ile sheria ya ukomo wa mashtaka. Mnafahamu? Mashtaka kama haya kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka 3. Unanifahamu? Ukomo ni miaka 3 kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka 3 kuanzia siku ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka 3 kuanzia leo, kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka lini. Hilo sio swali ninaloweza kulijibu sasa hivi kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza unaweza kufuatiliwa tena? Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo humu. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa. Ole wao. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya 3 au ya 4 nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda, yule mhalifu wa Clouds Television, ndiye aliyeongoza wale task force Waliokuja kuniua. Alienda kukaa African Dreams. Na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika Ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati uko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba nataka katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye. Hata walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo. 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 Wanajiita hawajulikani. Wapo. Sawa sawa. Muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge. Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza nani anayetakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri anauliza juu ya taarifa kama hizi za mawasiliano. Samahani. Kama nilivyosema ndugu zangu, sisi raia tunaotumia hizi simu, kwa sheria zetu, kwa katiba yetu, serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu wanakunyang'anya simu. Si huwa hivyo? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kuambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie bwana sikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu kwa sababu ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mimi sasa mheshimiwa toa nini? Naambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza tuna haki ya faragha, tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Utawazuia wakiweka vifaa vya kuangalia chumbani ukiwa umefunga mlango na hauko peke yako? Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha yanafanyika, tumejifungia milangoni, na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, si ndio inavyoitwa na vijana mjini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii actually imechukua miaka 4 kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha.
Na sasa kwa sababu imejulikana, pengine nilikuwa sijalisema hili, enyi nyie, nikiwemo mie mwenyewe, enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe, hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwaambieni, jiongezeni, sawa sawa, fanyeni nini?